Engineer Hersi Said ambaye anayewakilisha GSM ila pia ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye kamati ya usajili akiwa ni makamu mwenyekiti kama nitakuwa niko sahihi, na kwa kweli wamefanikisha mambo mengi au vitu vingi sana ambavyo wameweza kuweza kuvifanikisha tangu walivyoingia mkataba wa kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia baadhi ya mambo yanakwenda vizuri. Sasa mara baada ya mkutano mkuu ambao uliketi na wakafikia maadhimio ya kuweza kupitisha mfumo mpya wa kisasa ambao utaenda kuweza kuanza kufanya kazi, lakini pia wakaamua kuweza kubadilisha katiba ya klabu ya soka ya Yanga ili kuweza kutoa fursa sasa au kuweza kutoa mwanya wa wawekezaji kuweza kuwekeza ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. GSM wamekuwa pia wakitajwa kuhusiana na kuwekeza ndani ya timu hiyo au kununua hisa. Sasa utasikia kile ambacho Engineer Hersi Said amekizungumza kuhusiana na je, wako tayari kwa ajili ya kuweza kuwekeza au wako tayari kwa ajili ya kuweza kununua hizo hisa, kwa sababu ndo kuwekeza kwenyewe huko. Utakapokuwa umenunua hisa, maanake ni kwamba wewe ni miongoni mwa wale wawekezaji, kwa sababu asilimia zilizobakia kwa ajili ya wawekezaji ni asilimia 49, asilimia 51 zimebakia kwa wanachama. Sasa hapo huenda likatokea jambo lolote. Utamsikia mwenyewe hapa Engineer Hersi Said akizungumza kwa undani zaidi kuhusiana na swala hilo. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kila ambacho kinaendelea. Mara baada ya mkutano mkuu wa wanachama na maadhimio au yale walioyapitisha Engineer Hersi Said kuhusiana na GSM kuwekeza ni miongoni mwa maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza. Sasa hayo maswali yanajibiwa na engineer mwenyewe Hersi Said.
Imekuwa ni siku ya kihistoria kwa wanachama na wapenzi wa Young Africans, lakini pia viongozi chini ya Dr. Mshindo Msolla. Imekuwa ni historia na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limeisha salama. Wanachama kwa asilimia 100 kupitisha mabadiliko haya inaonyesha kwa namna gani walikuwa na shauku ya kwenda kwenye mabadiliko. Na sisi kama viongozi we're very proud of what we have done, kile tulichokifanya kwa ajili ya klabu yetu naamini kitakuja kukumbukwa. Nashukuru kwa pongezi hizo, lakini kinachofuata hapa katika sisi utaratibu wetu tuliishia kwenye kuleta mapendekezo ambayo muidhinishaji mkubwa ni mwanachama, na leo wanachama wameidhinisha. Tukitoka hapa sasa tunaondoka na baraka zote, tunakwenda kutengeneza sasa mpango mkakati wa jinsi gani tutakwenda kufanya implementation ya haya. Itakuwa ni mapema mno kusema ni muda gani utahitajika kumaliza vitu vyote, ingawa kuna hatua kadhaa ambazo zinapaswa kufanyika. Ukija katika yale maeneo matatu ya transformation yetu, eneo la kwanza la umiliki wa club. Kwa maana hiyo katika mfumo wetu tuna mfumo ambao unakwenda kufungua kampuni. Kwa hiyo ni process mojawapo. Lakini eneo la pili ni la structure ya uongozi. Tunakwenda pia kutengeneza mfumo wa uongozi. Lakini la tatu kuna fan engagement. Kama alivyoeleza pia mwenyekiti hapa, taratibu tumezifanya za kuwapata wazabuni ambao watafanya utengenezaji wa kadi za wanachama na mashabiki, ambazo kadi hizo tutaeleza wiki ijayo. Tumeshakubaliana na kampuni ambayo itakuja kutufanyia kazi na tutasaini makubaliano wiki ijayo. Kampuni hiyo itakuwa na mamlaka ya kutengenezea kadi zenye utambulisho wa wanachama na mashabiki. Kwa hivyo kazi ni kubwa ya kuanza kuifanya, lakini hatuwezi kusema itachukua muda gani. Kwa hakika leo ni siku ya kihistoria kwangu na kwa wana Yanga. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa shukrani za kipekee kabisa zimwendee Mr. Ghalib Said Mohamed ambaye ni mkurugenzi wa GSM, kwa yeye pia jitihada zake kubwa ambazo ameziweka kwenye kujenga klabu hii. Mabadiliko haya yamefanyiwa kazi sana na ni mabadiliko ya kisasa na mabadiliko ya kisomi, na pia tumepata ushauri mkubwa kutoka kwa kampuni ya La Liga. Kupitia hapo gharama ambazo Mr. Ghalib alizilipa kwa La Liga leo hii zinakwenda kufanya mchakato huu kuwa hauna ukakasi kabisa. Ni mfumo ambao mtu yoyote akielezwa, na ndio mfumo ambao unafanya kazi kwenye dunia kwanza. Vilabu vingi vinafanikiwa kwenye mfumo huu. Kwa hiyo nimpongeze sana pia Mr. Ghalib, lakini pia wanachama na washabiki wa klabu ya Young Africans kwa maamuzi yao ya kishujaa. Lakini nipongeze pia kamati ya mabadiliko chini ya Alex Mgongolwa, kamati ya katiba na sheria chini ya Raymond Wawa, Lakini pia nimpongeze mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji. Maamuzi bado hatujayafanya kwamba tutanunua share kiasi gani Young Africans, na maamuzi hayo siwezi kuyazungumzia sasa hivi, kama nilivyosema hatujafanya maamuzi yote. Nia kubwa ilikuwa ni kufanya klabu ya Young Africans iende kuwa stable yenyewe as a club financial kupitia wanachama wake, lakini pia kufungua milango ya wawekezaji. Kwa hiyo baada ya mapitisho haya sasa ya wanachama, ndipo hapo nafikiri discussion ya kwamba GSM watakuwa na haja ya kununua share kiasi gani yatafuata.
Ni Engineer Hersi Said kama ambavyo umesikia mara baada ya mkutano kuweza kumalizika, alizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kugusia masuala mazima ya huo mchakato sasa kwa namna ambavyo utakwenda au kwa kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika. Maelezo mazuri sana ambayo ameweza kuweza kuyatoa, na wanachama ambao wamekubali wao wenyewe kwa asilimia zote 100 kwamba wapo tayari timu hiyo iweze kuingia katika mfumo mpya wa kisasa, na wakakubali pia kwamba wapo tayari katiba ya klabu hiyo iweze kuweza kubadilishwa, kwa sababu pia katiba ilikuwa ni kikwazo cha kushindwa kuweza kwenda kwenye mfumo huo wa kisasa au mfumo mpya wa uendeshaji ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo sasa kila kitu kipo vizuri, ni swala la mchakato kuanza sasa au mambo kuanza kufanyiwa kazi yale yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Na mara baada ya hapo wenyewe wanasema kwamba Yanga itakuwa ni mfano wa timu ambayo imeingia kwenye mfumo wa kisasa. Timu nyingine zitakuja kuweza kujifunza hapo kwa mujibu ambavyo wao wamekuwa wakizungumza. Unasemaje mdau, unasemaje mshabiki wa Yanga kuhusiana na kiki ambacho kinaenda kuweza kufanyika ndani ya muda mfupi au ndani ya siku chache zijazo hapo mbeleni kuelekea katika mfumo mpya wa kisasa? Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo ruhusa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Nikutakia wakati mwema.
Imekuwa ni siku ya kihistoria kwa wanachama na wapenzi wa Young Africans, lakini pia viongozi chini ya Dr. Mshindo Msolla. Imekuwa ni historia na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limeisha salama. Wanachama kwa asilimia 100 kupitisha mabadiliko haya inaonyesha kwa namna gani walikuwa na shauku ya kwenda kwenye mabadiliko. Na sisi kama viongozi we're very proud of what we have done, kile tulichokifanya kwa ajili ya klabu yetu naamini kitakuja kukumbukwa. Nashukuru kwa pongezi hizo, lakini kinachofuata hapa katika sisi utaratibu wetu tuliishia kwenye kuleta mapendekezo ambayo muidhinishaji mkubwa ni mwanachama, na leo wanachama wameidhinisha. Tukitoka hapa sasa tunaondoka na baraka zote, tunakwenda kutengeneza sasa mpango mkakati wa jinsi gani tutakwenda kufanya implementation ya haya. Itakuwa ni mapema mno kusema ni muda gani utahitajika kumaliza vitu vyote, ingawa kuna hatua kadhaa ambazo zinapaswa kufanyika. Ukija katika yale maeneo matatu ya transformation yetu, eneo la kwanza la umiliki wa club, kwa maana hiyo katika mfumo